Birthday to Madamu Wema Sepetu, na hivi ndivyo ambavyo ametokelezea katika siku yake nzuri kabisa ya kuzaliwa. Na kikubwa ambacho kimetushangaza wengi ni the way ambavyo ameweza kuvaa gauni la designing yenye miti miti. We ni hatari yani. Unaambiwa designing zikija kuisha basi tunatafuta yoyote ile. Sawa, kiukweli madamu amependeza, hips zimechongeka, zimekaa mahala pake. Nadhani huyu atakuwa Shu huyu. Shu Saloon? No. Yule mwingine nani yule designer yule? Bwana anatengenezeaga mastaa nguo nzuri sana. Sasa Wema kufuatia siku yake ya kuzaliwa ametupostia video clip pamoja na baadhi ya pictures ambazo ni kwa ajili ya birthday yake. Of course tutapita kuangalia mambo ya fashion police katika siku nzuri kabisa dada yetu kipenzi wa taifa Lastiboni na Festiboni Wema Isaac Sepetu. Of course picha ndio hizi, lakini hakuanza kuposti picha hizo tu, alianzia kuposti huku. Yes, tulianza kuona suti hapo, ambapo suti hii iko na nakshi fulani hivi za maua maua begani, lakini hizi picha zote zilikuwa zinaandaliwa kwa ajili ya birthday yake. Madam siku hizi amekuwa si mtu wa mapicha picha kiivo, lakini kwa kuwa ilikuwa ni jambo lake la muhimu hili ama ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Unajua kumbukumbu ya kuzaliwa ni kitu muhimu. So Wema akawa ameenda location ama studio na kupiga picha nyingi sana. Tukianzia kwenye uhea, Madam Wema Sepetu. Sometimes unajua katika vitu ambavyo madam anakuwaga makini navyo sana ni muonekano wake. Kwenye swala zima la kuonekana kupendeza na nini, anakuwaga yuko makini sana. Huwezi kumkuta amebananga. No, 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 no. So amehakikisha ameweka nywele fulani hivi amazing, alafu akala suti moja hivi konki sana. Na siku hizi mnaona, unajua Wema amepunguza mwili kwa mengi kwa sababu kile kipindi alichokuwa na mwili mkubwa alikuwa na kitambi, lakini sasa hivi mwili ndio umekuwa hivi. Just imagine una kitambi afu unavaa hii suti ambayo iko na high waist, unadhani ingekuwaje? So muonekano wa Wema kiukweli katika suti hii kwa sasa hivi baada ya kupunguza mwili umekuwa ni muonekano mzuri sana ambao unavutia na unakubali nguo ya aina yoyote. Yani kiufupi ni kwamba amekuwa kama enga. Sasa ukiachilia mbali nywele ambayo ni nywele ya gharama sana hii, wale ambao mnajua wigs original zile human hair na uuzwaji wake nadhani mtakuwa mnanielewa. Hii nywele ukiangalia urefu wake, kwa sababu nywele huwaga zinapanda bei kutokana na urefu na ujazo pamoja na quality ya nywele. Sasa Wema nywele yake ni unaiona kabisa hapo ni human hair. Yaani hapo unaweza kukuta hata milioni 2 imelala hapo kwenye nywele peke yake. Basi sawa. Sasa siku hizi naona Wema pia anapenda sana kuvaa masuti suti nini, sijui kwa nini, I don't know. Sasa hapa ametupostia hizi kalamu. Unajua ni nini hizo? Ni kadi hizo. Fungua mama tuone. Okay, katika hizi kalamu ndani kuna kadi ambapo imeandikwa Wema Birthday Party Invitation na itafanyika tarehe 28 ya mwezi huu hapa wa 9, na ameandika kwamba my love for karaoke mpaka nimeamua kufanya na karaoke themed party. I'm so excited. It's my birthday, it's my birthday, it's my birthday. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram hapo kujiwishi mwenyewe. Of course picha ni nyingi, posti ni nyingi na zote amekuwa akijiwishi mwenyewe, na kama mnavyoona bwana, baada ya photoshoot sasa party ndio itafuata. Lakini kiukweli mimi nilichopenda katika mambo yake ya kufanya picha kwa ajili ya birthday, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida, nimependa tu designing ya nguo, nimependa makeup, nimependa nywele. Amekuwa simple, hajataka mambo mengi na amependeza vile vile.
Hii ni photoshoot ya suti tu, lakini ya birthday.
Hatari.
Kuna nyingine zinakuja.
Suti tu, suti 12 birthday moja.
Suti tu, suti tu.
Gauni ngapi? Suti 12 gauni ngapi?
Hatari, hatari. Njoo, njoo, njoo tuvae sheri, njoo tuvae sheri, njoo tuvae sheri, njoo tuvae tu.
Yeah. Ili suti ishi. Na kuweka tulia madam. Anaitwa Madam Wema Sepetu. Leo ni siku ya photoshoot tu ya suti. Ya gauni kesho.
Suti hatari. Ni suti tu.
Suti tu, suti tu, suti tu.
Inavyoonekana ni kwamba hii ofisi ama hili duka la suti litakuwa limemdhamini madam. So unaona jinsi ambavyo anawatangaza, hata amewatagi na ameposti kwa kuwasifia kweli kweli. Sasa vitu kama hivi bwana, kwa mastaa mara nyingi inakuwaga ni kufanya matangazo na nini, vitu kama hivyo. So unakuwa hulipii, lakini malipo ni kwenda kufanya promotion katika ukurasa wako wa Instagram, na mambo ndio yalikwenda kama hivyo. Unaambiwa suti zilikuwa ni nyingi sana katika hiyo photoshoot, lakini mpaka sasa hivi tumeona designing kama mbili hivi za suti. Wacha tutaendelea kuangalia designing nyingine pia za suti ambazo wamefanya nazo photoshoot. Of course zitakuwa ziko nyingi, lakini bado kuna baadhi ya picha hajaziposti, na muonekano wake wa suti yake bila koti ndo uko hivi. Amedamshi mwenyewe jamani, yani amependeza hatari. Ehe, unaona muonekano smart kabisa, afu kuna kahipsi pale kati. Bwana, ukiambiwa ni Tanzania ni sweetheart, basi inakuwa ni rahisi kuelewa nini watu wanamaanisha kwa sababu ya hii quality ambayo madam yuko nayo. Lakini akaja akavaa tena hii hapa nyingine, hapa tuna orange au sio? And then hapa tuna yellow. Hii hapana, hizi ndio rangi pendwa sana za Madam Wema Isaac Sepetu na zote zimemtoa vizuri sana sana sana. Yes, picha ndo kama hizo photoshoot za birthday, na tunasubiri kuweza kuona party. Sasa the good thing bwana, bombshell ni hii hapa. Hii gauni bwana imekaa kinamna fulani hivi. Hii gauni mimi I think hii gauni unavaa ukiwa umesimama peke yake, maana ukikaa hilo ua linavunjika, kwa sababu hilo ua hapo inaonekana ni mti ambao umewekwa nakshi ya rangi nyeupe, imepigwa spray ya rangi hapo. Sasa ua limefika mpaka kwenye mapaja na ua lenyewe halikunjiki hilo, inamaanisha hapo ukikaa unavunja ua. Kwa hii nguo ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya kufanyia photoshoot ama kupiga picha za kuweza kuposti kwa ajili ya birthday yake. Zamani tulikuwa tunasherehekea tu birthday imeisha hiyo, utapiga picha siku ya birthday, lakini siku hizi utaratibu umebadilika kidogo. Hatupigi picha kuhifadhi kwenye album, tunapiga picha ili kuziweka kwenye Instagram. Umeona jinsi ambavyo digitali imetufikisha huko? Yes, so madam amemalizana na photoshoot, so tunasubiri kuweza kuona nini ambacho kinakuja kuhappen katika usiku wa birthday yake.
Oh, thank you. This is so, so nice. Thank you, my love. Thank you, baby. Oh, guys. This is from my friend. She's all the way in the United States. Like, she remembered. This is so nice. Oh, my days. I'm already starting to receive gifts, y'all. Thank you, baby. I love you so much. Happy birthday.
Kiufupi ni kwamba madam ameshaanza kupokea zawadi, halafu maandalizi kwa ajili ya birthday yake ndo kama ambavyo mnaona hapo. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukatuma wishes zako, lakini unaweza ukatuma gift kumwelekea Madam Wema Isaac Sepetu. Utampata wapi? Hizo ni jitihada zako na juhudi zako mwenyewe ndo zitakufikisha mikononi mwa madam. So tunamtakia kila laheri katika siku yake hii nzuri kabisa ya kuzaliwa, lakini vile vile tutawaletea update zote kuhusiana na birthday yake, jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Guys, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.